Elimu zote, watu wadogo wakubwa, matajiri kwa maskini. Nataka kukwambia leo utapata msaada utokao juu na shida yako itaondoka leo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hapa sio kanisani, ni ushauri, tena ushauri na saha utokao juu. Mwambie mwenzako, sikiliza kwa makini leo. Sawa sawa. Mimi kazi hii nayoifanya isingekuwa inalipa, ningekuwa nishaiacha. Hii kazi ninayofanya ndiyo top job, ndiyo kazi kubwa kuliko kazi zote duniani. And that's why I say I am not a religious leader. A religious leader is entitled to speak to the people of his religion. I am a spiritual leader. A spiritual leader is entitled and mandated to speak to all people who have spirits. Mi ni kiongozi, sio kiongozi wa dini. Mi ni kiongozi wa kiroho. Kiongozi wa dini analazimika kuongea na wenye dini yake. Kiongozi wa kiroho anaongea na wenye roho wote. Mi naongea na watu wote na nawapenda watu wote na nawasaidia watu wote. Sibagui mtume wala nabii, mgogo wala mngoni, hapana. Sasa hebu sema hey. Kwa hiyo unapompokea Yesu unapata mamlaka. Hebu sema mamlaka. Rudia tena. Rudia tena. Mamlaka ya kusema jambo kwa jina la Yesu na itakuwa. Nikupe mfano. Na anapea nipe mfano. Punga mkono kama unanielewa. Sawa kabisa. Unajua kama umehudhuria uwanja wa Taifa ukawaona wanajeshi wao kwenye parade, unakuta kuna mtu mmoja hapo mbele ana mamlaka, anawaagiza wenzake, anasema gwaride itasonga mbele kwa mwendo wa haraka, mbele tembea. Wanaanza hey, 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 hey. Ila ni watu wazima, wana familia zao wale. Nataka kutafakari kidogo. Wako hivi wamekaba miguu, halafu wanaambiwa heshima kulia to, wanapiga mguu chini pop, wanakata shingo hivi, alafu wako za hivi kama wana kifafa, ila wana familia zao wako za hivi wanaenda, halafu wanaambiwa macho mbele. He. Kuna wakati wanaambiwa kunyanyua miguu, wananyanyua miguu. Wako kazini, wana mamlaka. Nataka nikuulize, kwa nini yule anayewaongoza hasemi hivi, sasa tutatembea mbele jamani, na ule mwendo tutakaotumia jamani, si mnakumbuka ni ule mwendo wetu wa haraka jamani, tuanzeni. Kwa nini hasemi hivyo? Hairuhusiwi. Maana sauti anayotumia mtu inaonyesha ana mamlaka au hana. Unanielewa eh? Eti heshima kulia jamani, sasa toa. Jamani, tutatembea. Sauti si kubwa tu. Jamani, tutatembea na mwendo wetu ni ule wa haraka haraka, jamani, tuanze sasa. Hapana, mamlaka yanaonyesha sauti unayotumia. Ndio wanasema gwaride litasonga mbele kwa mwendo wa haraka, mbele tembea. Unasikia watu ku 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 ku, heshima kulia to, wanapiga guu lao chini. Baba na familia yake na watoto na mke wake yuko pale kwenye uwanja. Baba anapiga guu lake hapa anavunja shingo ku, ndio kazini, yuko kazini baba. Hapa anaanza kwenda, anaonesha mamlaka ya jeshi, nguvu ya jeshi, mamlaka ya serikali, anakwenda namna hiyo. Na wewe umepewa nini? Mamlaka. Unanielewa sasa? Na wewe umepewa nini? Mamlaka. Juu ya nani? Juu ya pepo, wachawi, magonjwa, vibwengo, majini, laana, mikosi, balaa, kukataliwa, kufukuzwa, wanga wote, nyau wa kichawi, popo wa kichawi, ndege wa kichawi, fisi wote, waganga wote. Mganga awe rais, fyeka. Mganga awe mbunge, fyeka.
Mganga akiwa askofu, fyeka. Akiwa padiri, fyeka. Akiwa darueshi au shehe, fyeka. Awe imamu, awe mbunge, awe Gwajima, awe Samia, awe Mwigulu, awe Gwajima, kama ni mchawi fanya nini? Fyeka. Mchawi kama ni Gwajima, fyeka. Mchawi kama ni Samia, fyeka. Mchawi kama ni waziri mkuu, fyeka. Mchawi kama ni baba mzazi, fyeka. Mchawi kama shehe, fyeka. Unayo mamlaka ya kuwafyeka wachawi wa familia yako, na leo ni leo, leo wanafyekwa. Piga kelele, fyeka! Mchawi kama ni Gwajima, fyeka. Mchawi kama ni baba askofu, fyeka. Mchawi ana cheo chochote, unamwambia kabisa, wewe mchawi umenijia kuniua kwa madunguli na hirizi na uganga na uchawi na nyau wa kichawi na popo wa kichawi na bundi wa kichawi na fisi wa kichawi. Mimi leo ninakujia kwa jina la Bwana majeshi, natumia mamlaka niliyopewa na Yesu na kuteketeza. Ukisema hayo, imeshakuwa tayari. Watu wote simama, sema teketea. Punga mikono hewani, sema teketea. Punga mikono hewani, sema teketea. Pokea sawasawa na imani yako, nasema amen. Hebu kama umepokea, punga mikono, sema napokea, napokea baraka, napokea uponyaji, napokea amani, napokea upenyo, napokea watoto, napokea mtaji. Piga kelele amen. Kaa kidogo. Rakapasekesh. Wale mlio chini ya ghorofa nataka niwasikie mseme amen. Sawa sawa. Walio chini ya ghorofa tunaelewana. Mchawi, mganga, fyeka. Mchawi kama ni kiongozi, fyeka. Kama ni baba mzazi, kaka, baba wa ubatizo, awe Askofu Gwajima, awe waziri mkuu, awe raisi, awe mzee wa kanisa, mchawi yeyote, mwambie mwenzako changamka, changamka. Leo ni saa ya maajabu hapa. Yaani familia yako inafunguliwa leo. Mizengwe ya kichawi iliyokaa ndani ya familia tunafunga ukurasa leo kwa jina la Yesu. Mikingamo ya kichawi iliyodumu ndani ya familia yenu leo tunafunga ukurasa. Funga ukurasa. Kaa kidogo. Shika mkono kifuani, sema mimi nina mamlaka. Ile neno mamlaka kwa Kiingereza inaitwa authority. Sasa ndiyo maana unaona askari, na ndiyo maana wewe ukiwa unaomba ukasema shetani,
Katika lile jina alilosema Baba Gwajima, si utoke.
Ukifanya hivyo ni sawa na askari amefanya,
tutakwenda kwa mwendo wetu ule wa pole pole jamani. Sasa tuanzeni.
Wanajeshi wanamwangalia wanasema umelewa, kwa sababu sio simbo, sio ishara ya mamlaka. Na ndio maana Pokemon unasema katika jina la Yesu, usemi
katika jina la Yesu, shetani wachawi mkome kunifuatafuata mwenzenu, niacheni na mimi mwenzenu
nisome shule. Hatuendi namna hiyo, tunamwambia katika jina la Yesu, mimi nina mamlaka, nimepewa na Yesu. Nakwambia ondoka, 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 ondoka. Hebu sema ondoka, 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 ondoka. Ndiyo maana sisi Ufufuo na Uzima, sisi sio waumini. Mwambie mwenzao sisi sio waumini. Mwambie sisi sio Wakristo wa kawaida. Sisi ni wanajeshi wa jeshi la Mungu tukiwa hapa duniani. Hakuna goigoi hata mmoja hapa. Hakuna legelege kama mmoja hapa. Ukikiamsha tunaamsha. Hapa ni masoja, ni wanajeshi wa ufalme wa Bwana walio tayari kwa ajili ya kazi Ya kumtwanga twanga shetani, ponda ponda shetani na majeshi yake. Na tuna salamu yetu kabisa maalum kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 inasema hivi, na yaweza mambo mangapi? Mambo 7, 8, mambo 10 au 11, mambo 20, 25, mambo 100 au 150. Unaweza mambo mangapi? Yote. Kwa nani? Katika yeye anitiae nguvu.